Hata baada ya Wetangula kuwabwaga wapinzani wake kwenye kinyang'anyiro cha useneta katika uchaguzi mdogo wa mwezi Disemba, masaibu yake bado hayajakoma. Juma hili huenda akajipata mahakamani tena ili kuutetea wadhifa wake baada ya mahakama ya rufaa kuamua kuwa alikiuka sheria za uchaguzi pale alipowahonga makasisi ili wampigie debe kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Machi mwaka uliopita. Baadhi ya wakosoaji wake wananoa makali ili wawasilishe ombi mahakamani kutaka abanduliwe kufuatia uamuzi wa Ijumaa. Mawakili wa wakosoaji wake wanasisitiza kuwa hafai kuhudumu kama seneta wa Bungoma au kushikilia wadhifa wowote wa umma, kwani kosa la kuwahonga wapiga kura linakiuka sheria za uchaguzi na vipengele vya sura ya 6 ya katiba kuhusu uongozi na maadili. Hata hivyo, Wetangula anasema hajakata tamaa.
My lawyers are going to the Supreme Court to make sure that the petition filed by Musikari Kombo and his group is declared a nullity ab initio, and all the proceedings and the findings in that petition will then be treated as if they were never there in the first place.
Sheria ya uchaguzi inaorodhesha utoaji wa hongo kwa wapiga kura kama mojawapo wa makosa makubwa ya uchaguzi, na mwaniaji yeyote atakayepatikana na hatia ya kosa hili anaweza kuzuiliwa kuwania kiti chochote katika chaguzi zifuatazo. Wapinzani wa Wetangula wanasisitiza kuwa tume ya uchaguzi nchini IEBC ilifanya makosa kumuidhinisha awanie useneta katika uchaguzi mdogo Bungoma, hata baada ya jaji wa mahakama kuu Francis Gikonyo kuamua kuwa alitoa shilingi 260,000 kwa baadhi ya makasisi wa Bungoma kama hongo.
And what did the judgment of the lower court say? They alleged that we gave some money to bishops, and the judge ordered that there be an investigation in the matter. An investigation ordered by the DPP was carried out, and the DPP received a report from the director of CID, which report I was given a copy, and they found that the allegations were baseless, and the DPP ordered the file closed. That is the end of the matter.
Kwa sasa, wakosoaji wa Wetangula wanasubiri kupokea nakala rasmi ya uamuzi wa mahakama ya rufaa wa siku ya Ijumaa ili wawasilishe kesi ya kuondolewa kwake. Na iwapo mahakama ya juu zaidi haitabatilisha uamuzi wa mahakama ya rufaa, basi Wetangula huenda akapoteza wadhifa wake na hata kutemwa nje ya chaguzi zijazo na kuzima ndoto yake ya urais. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.